Hi guys, karibu tena kwenye channel yangu, na leo nitaenda kuonyesha ni jinsi gani huwa nina remove my makeup. So nitaenda kuonyesha jinsi ninavyotoa makeup yangu na kusafisha uso wangu baada labda ya shughuli za kila siku ama baada ya kumaliza kurekodi video ambayo huwa nafanya mostly kwa ajili ya channel yangu ya YouTube. So kabla bado hatujaenda, please subscribe hapo chini, bonyeze kwa kikengele hapo ili upate notification kila nitakapokuwa nina post video yangu, utakuwa wa kwanza kupata notification. So ukipenda pia like video na comment hapo chini, wewe huwa unatoaje makeup yako ama uwaje unafanyaje usafi wako wa uso baada ya kupaka makeup. Na mimi huwa sifanyi vitu vingi sana, ni vitu viwili vitatu tu basi, kwa sababu I don't do a lot, huwa nafanya tu kawaida. So karibuni na twende tukaangalie video.
So guys, ninaanza kwa kutoa vitu vyangu vya urembo kama hereni, mkufu. Baada ya hapo, ninaenda kuchukua wipes zangu na kuanza kujifuta. Ninajifuta mara ya kwanza na wipes, ikishachafuka nachukua ya pili. Mostly huwaga najifuta mara mbili, siendi zaidi ya mara mbili na wipes. Hakikisha unajifuta kote kule ulikopaka makeup, chini, juu ya uso, kwenye shingo, kwenye kidevu, kwenye macho, kote ambako unahisi makeup ilipita, pitisha wipe yako iweze kufuta vizuri. Then ukishachukua ya pili, nayo pia unapitisha sehemu zote ili kuweza kumalizia kusafisha sehemu ambazo unahisi hujasafisha. Hii ya pili itakuwa safi kwa sababu ya kwanza ulijisafisha vizuri sana. Baada ya hapo nachukua scrub inaitwa Roshan. Hii scrub nilishaifanyia review na baadhi ya nyinyi wengi mtakuwa mnaijua. So unaichukua then unaanza kusugua ama kuscrub uso wako ili uweze kutoka ule uchafu uliobaki. As we know, wipes haitoi kila kitu, but scrub inakuja kutoa uchafu wote. So hii ni unaweza ukafanya kama makeup remover kwa wale ambao hauna exactly makeup remover.
Hakikisha una scrub kote, sugua sehemu zote zile uchafu utoke. Kama unavyoona hivyo, uchafu unaonekana kabisa unatoka. So ukiona kama haijatosha au nini, unaweza ukaiongeza ili uweze ku scrub vizuri, na uchafu unatoka kama chenga chenga. So hakikisha unasugua sehemu zote na utaona uchafu unavyotoka mwingi. Hakikisha unapaka scrub nyingi ili uweze kutoa uchafu na nguvu yako wewe kusugua. Baada ya hapo utakuwa una soft skin. Ukiona uchafu wote umetoka hadi shingoni kote kote, hakikisha unasugua vizuri. Ukija kunawa utaona kabisa uchafu wote umetoka. Baada ya hapo chukua tena wipes, then jaribu kuwipe ule uchafu uweze kutoka kabla ya kwenda kunawa, kwa sababu unakuwa kama una mgando mgando.
So guys, baada ya kuenda kuosha uso wangu, hapa nimeenda kuosha na maji na sabuni. Nachukua ya mafuta ya nazi tunayotengeneza nyumbani, yako tu kwenye kikopo cha bio oil ambacho kilisha mafuta ya bio oil, lakini haya ni ya nazi ya kutengeneza. Kama unavyoona, huwa tunatengeneza wenyewe nyumbani mafuta ya kupaka. So kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa video zangu, utajua kwamba mafuta ninayotumia kwa usoni, mwilini, kila sehemu ni mafuta ya nazi. Baada ya kumaliza, and hivi ndio ninavyokuwa. So nimeshamaliza kutoa makeup and kila kitu, uso wangu sasa hivi unaonekana mashallah wepesi kama sijafanya chochote. So vitu ambavyo ninavyotumia ni wipes ya kawaida, natumia hii scrub ya Roshan, inaitwa Roshan, ndo nasugulia kutoa ule uchafu. Then inaenda kunawa uso wangu na sabuni ya kawaida, kama una ya kipande yote unaotumia wewe unaweza ukaoshea.
Then nakuja kupaka mafuta yangu ya nazi ya kawaida. So yeah, that's it. Asanteni sana guys kwa kuangalia video na then kama bado huja subscribe, please subscribe na bonyeza hiyo notification button ili upate notification kila nitakapo post video yangu. Usiache ku like na ku comment. Bye, nitawaona video nyingine. Bye.